Naam, karibu na jongea nami katika kisa hichi cha istislamu ya Hamza bin Ammi Rasulillah. Na baada ya taji hizi anaonekana mwanaume amejiandaa ndani ya matelezo mbalimbali juu ya farasi. Inamtizama hiyo, huyo hapo, huyo hapo. Kisha watu wanamshangaa, aina ya adhabu baina alfariqain, wapi anakwenda? Aona afadhali nishuke. Na wakati huo watu wanamshangaa, na kisha kutoa kitambaa katika uso ili watu wamtazame ni yeye ama kopi yake. Inamtizama hiyo, akionekana kuna bwana mmoja anamtafuta amuulize suala la maana na la muhimu sana. Akitazama maswahaba bwana Mtume, kuna Bilali yuko hapa mwenye sura nyeusi hiyo. Swali
أنت يا أبا جهل.
anamwambia, ni kwa sababu gani unahitaji upigana vita bila kutumia akili?
وأنت تقاتل رجالا بلا سلاح.
Unapigana vita alafu huna silaha.
هذا السفيه ومن
Anasema ni kwa sababu hawa wanadhihirisha ujinga wa huyu bwana. Bwana mmoja akasema nani?
مفتر وكذاب.
Kisha akasema ni Muhammad. Wewe unamzungumza Muhammad kwa ubaya. Alipewa kibao kimoja tu twa chini, alafu kuwa na adabu. Awageukie wale upande wa pili, anawaambiaje?
منكم أحد؟
Ehe, kuanzia sasa mimi ni nani na nitakuwa wapi?
أنا على دين محمد.
Sawa, nitakuwa katika dini ya Muhammad kuanzia sasa.
فليرد علي ذلك من يستطيع.
Sawa, na kuagiza na ufanye kazi ya kumrejesha.